Akasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu. Kwa manake damu ni uhai ambao unapatikana ndani yako.
Yes.
Kwa hii damu ambayo inatembea ndani yako inashiriki kwa asilimia zote kwa kufanya uishi.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa manake damu ikiondoka juu yako wewe sasa hivi, uhai wako umeupoteza. Amen.
Amina.
Na ndio maana tunaona sadaka ya damu imekuwa na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Sadaka ya damu imekuwa na nguvu kubwa sana kwenye ulimwengu wa giza. Damu ndo sadaka, sio pesa. Amen.
Amen.
Hawatoi pesa ulimwengu wa giza, wanatoa damu kwa sababu ina uhai, manake ina nature ya uungu ndani yake.
Amen.
Kwa manake kwamba kama ina nature ama ina asili ya kiungu ndani yake, imembeba Mungu. Kwa kuzimu anaiteka ile nature ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu kuipeleka kuitumia. Amen.
Amen.
Ama chochote ambacho kinatakiwa kutumika kina uhai, damu inahitajika, huo ndo uhai. Na ndio maana Yesu ili atukomboe pia ilibidi atumie damu pia kufuta damu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ilibidi atoe damu yake itumike ili sisi ule uhai ambao uko ndani ya damu yetu uongezwe nguvu. Tuliongezewa nguvu kupitia damu ya Yesu na kufutiwa. Amen. Na kufutiwa vyote ambavyo damu ilikuwepo tayari inazungumza ama inaongea. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu damu inafanya nini?
Amina.
Damu inaongea, damu inalia. Kama damu ya Yesu inanena mema, manake ipo damu inanena mabaya.